Mkuda, nimekaa nimefikiria, nimepata wazo. Nimeona nije kukushirikisha. Nataka unisaidie.
Unataka msaada gani kutoka kwangu?
Unajua Butua akija akapona, atakuja anifungulie mashtaka. Alafu sio hilo tu, nitatengwa na ndugu zangu wote na nitapoteza kila kitu ambacho nilichokuwa nacho. Kwa hiyo mimi hapa na jambo moja. Nilikuwa nataka tumteketeze kabisa katika uso wa dunia. Yaani tumuue.
Hayo maneno yanatoka kwenye kinywa chako?
Namaanisha.
Mimi nategemea wewe mwanamke utakuwa na roho nzuri ambayo utamwonea Butua huruma. Lakini wewe pia unataka kumteketeza. Kwa upande wangu mimi siwezi. Na Butua ni ndugu yako, lakini wewe hujali hata huo ndugu. Unataka umteketeze. Ana makosa gani sasa unayotaka umteketezee?
Mkuda, nisikilize. Mimi nikienda jela sasa hivi nitaishije na yale maisha sijazoea? Nihurumie basi. Tufanye hili jambo liishe. Mbona mwanzo uliweza? Kwa nini sasa hivi ushindwe?
Sidhani kama naweza nikakusaidia. Kuhusika kwenye huo ujinga mimi sidhani. Nimeshafanya mara moja inatosha. Hiyo dhambi niliyoipata inanitosha sana. Kwa hiyo tafuta mtu mwingine akusaidie hiyo kazi. Lakini kwangu siwezi.
Aha, kwa hiyo unajifanya mjanja eh? Unajifanya kichwa ngumu. Sasa sikia nikwambie. Butua akaja akapona, lazima atatufungulia mashtaka. Mimi na wewe wote tunahusika. Kumbuka kwamba alikuona. Kwa hiyo akili kichwani kwako. We Butua. Sasa unapeleka wapi hiyo feni?
Unataka kujua wapi naipeleka feni? Subiri nifike, alafu utajua wapi mimi naipeleka.
Emu usiwe hivyo basi. Rudisha feni ndani. Mbona kila siku tunaongea swala moja tu? Mimi siwezi nikatoa hela yangu nikakupa wewe ukaenda kulewa afu kaleta fujo.
Mimi najua wewe una hela, una chochote, ndio maana mimi nimetafuta chochote kile ili chochote kiendane na hiyo pesa ambayo mimi naihitaji kukidhi haja zangu. Unajua fika mimi siwezi kukaa hivi hivi bila kunywa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Alafu hata kukuomba yenyewe na sikuombi kila siku. Ukiona mpaka nimekuomba ujue nimefikia kiwango cha mwisho cha kitu ambacho nakihitaji, na ndio maana nimekuomba. Sasa wewe ukiombwa auombeki. Sasa kama uombeki, natafuta kitu cha kuombeka. Naondoka na feri naenda kuuza kwa ajili ya kupata kile ambacho nahisi kiko sawa kwangu.
Sikia basi. Acha basi hiyo feni, mimi nakupa hela.
Niache? Nipe hela.
Weka kwanza chini.
Yaani nini niweke hii? Lazima unipe hela, nipe hela.
Shiki.
Sasa wakati wote ulikuwa unajizungusha nini?
Watu wamepata ndugu lakini mimi.
Karen, kwa hichi kilichotokea, mimi tu nimwambie Chadi ukweli. Siwezi kumwacha aumie. Inaonekana kabisa yule mwanamke ni hampendi.
Yaani kama unajua ni sana. Hivi kinachokufanya uendelee kumfuatilia ni nini hasa? Na kipi cha muhimu mpaka uendelee kumfuatilia maisha yake? Anakupiga matukio kila siku, lakini bado riziki kutwa kumng'ang'ania. Una shida gani wewe?
Yaani mimi siwezi kuacha hili lipite. Mimi lazima nimfuate Chadi nimwambie ukweli, kwa sababu mimi nampenda. Na siwezi kuruhusu yule mwanamke aendelee kumtesa. Ilhali mimi najua mimi nampenda Chadi.
Kamila, acha, acha Kamila, unachokifanya sio sawa. Na itakuja likute jambo. Na likuta lolote ile. Kama kawaida yako, sitaki uje unanilia. Kamila.
Mimi lazima nikutafute ndugu yangu, maana najua una ushauri mzuri. Alafu mimi nilikuwa nishamwacha mwanzo, lakini ngaja gundua yule mwanamke hampendi. Kwa nini sijaribu bahati yangu na mimi? Lazima nimwambie anikubali au asinikubali, ila kweli lazima uwe.
Huwezi kuachana na Chadi. Kwa hiyo mimi naonekana mnafiki eh?
Kila anachokushauri unaona hakina maana yoyote. Unaniambia leo huwezi kumwacha Chadi, ingali anakupiga matukio kila siku. Sasa ni hivi, ukikutwa na lolote usimtafute Kamila.
We, yani nimesimama hapa, Mungu kama kakuleta malaika mzuri kama nini. Ulikuwa unaenda wapi?
Hebu ongea chap chap, nataka niondoke zangu.
Samahani mrembo, naweza kupata namba zako ili tuwe tunawasiliana, maana unaonekana malaika kabisa.
Kwa hiyo wewe ukijiangalia unaweza kupata namba yangu mimi? Yaani sasa unaonekana huna hela eh.
Usiangalie simu ukaona sina hela, mfukoni kuna madini. Ngoja nikuoneshe. Uwaga mimi sipendi kuongea ongea kwa maneno, nafanya kwa vitendo. Ala, vipi? Namba napata hapo?
Kwa hiyo ukiniangalia umenipa 10,000 naweza kutoa namba yangu? Au namba yangu na thamani 10,000?
Sisi watu wa Chuga sio shida zetu. Pesa ni kama madaftari. Ngoja nikuongeze.
Ongeza hela kaka. Ewa.
Pesa sio shida zangu.
Hapa sasa umenikosha, unaweza kupata namba.
Mambo si ndo hayo. Kwa nini nikuache mrembo kama wewe uondoke? Nitapata wapi?
Tayari nishaandika.
Sasa hapo umetisha. Nikusave nani?
V.
Mimi nitakusave my love. Ila mimi Mchuga.
Haya, bye, tutawasiliana.
Tulia basi. Say my name baby.
Sugar baby.
Oh my God. Thank you.
Bye bye.
Ish. Hela ya Chadi. Nishaitoa yote na sijui nitamwambia nini. Sema nini? Uongo hauishi.
Odi. Viola we. Ndio. Karibu. Asante. Ah, Viola, nuona umevaa pensi kwa kaa unataka kukimbia mwanariadha. Lakini nisongee mengi yanihusu. Sasa hizi
Nyoko nyoko, sema shida yako.
Yaani vio mimi hapa shida yangu leo nimekuja na shida ndogo tu. Nikopeshe 3,000. 3,000 tu. Ukinikopesha sasa hivi kuna mambo yangu naenda kufanyia hapo. Jioni tu nakurudishia.
Wewe chizi, eh? Unauenda wazimu eh? Yeye umetoka huko ulikotoka kote, umeona hapa sasa ndo sehemu ya kutoa misaada, si ndio? Wewe ukikopesha urudishi. Hii nikikukopesha utarudisha au nitakuja tena gengeni kuchukua nyanya?
Yaani wewe ukinikopesha mimi narudisha. Hapo lile genge lile kidogo nataka kuliongezea ongezea, kwa hiyo nimesema nitulie kwanza nisiuze uze. Nyinyi mnazidi kuja kubeba beba vitu vya maana bwana. Tuachane na hayo. Wewe niipe bwana. Mimi nakuletea jioni.
Wewe mpumbavu wewe, nisikilize. Hii sio Benki Kuu ya Tanzania, sawa? Alafu ukikopeshwa hela haurudishi. Kazi kuzurura mtaani huko. Yaani kwanza ukishamuona anayekudai unakimbia. Ukikamatwa unaanza kutuongelea Kimakonde. Sisi wenyewe tunajua kuongea lugha zetu dada.
Abiro goyi goche mapok nogoyi go are nyuoli guogni. Abiro nyioni. Bing'e nyono nyono tho. Sasa nisikilize. Gol tiende nigo dala na kai. Kapok agoyi goche mapok nogoyi go are meru nyuoli e bundi. Ang' na nyioni guogni e. Ng'iya kaka ing'iyano.
Yaani nikikuangalia sura hiyo na unavyovifanya wale vifanani. Yaani wewe kiufupi pepo hiyo nitazame kwanza na mimi hapa sitoka.
Pepo sioni. Sasa wewe unaitaka kuiona pepo, ngoja nikuonyeshe. Hada goigoche mapok nogo igo are nyuoli guogni. Nikiingia ndani nisikukute hapo. Shenzi wewe.
Wewe nenda uko nitazame penzi kwa kana ni hivi.
Da. Guogni. Guogni. Kama Kenya sachela nege. Ila ngoja nitamkamata tu.
Da Priscilla. Emi nisubiri. Hivi Da Priscilla, hii hali itaendelea mpaka lini humu ndani? Mimi najisikia vibaya sana kuona hali ya kangu Butua inavyokuwa inaharibikiwa, wakati kuna uwezekano sisi kumsaidia kaka. Hivi kwa nini tusiambie ndugu zetu huko nyumbani?
Hivi Adela, unakisikia ambacho nakiongea? Nimeshakwambia haya mambo hayakuhusu. Naomba uachane nayo, sawa? Mimi nakijua ninachokifanya na nitajua mimi nalimaliza vipi hili swala. Naomba uniache.
Mimi najua nachofia. Labda huenda pengine kaka Butua akipona atakuletea shida humu ndani. Hapana. Kaka Butua ana roho nzuri sana. Mimi dada naomba tu tumsaidie kaka.
Alafu nishakwambia haya mambo hayakuhusu. Nishakuona una mdomo sasa hivi. Ole wako nitoke huko nje niwasikie watu wanaongea haya mambo. Utakuja unieleze ni kwa nini ulitoka humu ndani ukaenda kuyaeleza mambo huko nje.
Yaani Mungu kweli, Mungu anitupe yake. Hapa ndo nilikapo ndani na waza, nafikiria na umiza ubongo na kusaga meno. Nikisema nshikaje tibuka saa ngapi? Kwa sababu nilikawa na mawazo kwamba unaweza usije. Alafu pia nilikawa na mawazo ya njaa. Yaani njaa ilikawa na nkunguta kweli kwenye utumbo. Afadhali umekuja. Haya nige hela hiyo mimi kwanza niende kwa mama ntilie nikaidanganya minyoo.
Yaani Chadi usije ukielewa wewe. Mimi nimeuza nguo zako zote. Ila nimekutana na wahuni wamenipiga mitama, wamenipokonya hela zangu zote.
Yaani Chuga, kama ingekuwa ndo kwenye mambo ya maigizo, unaenda kuomba sehemu labda kuigiza kwenye movie. Hapo ushapita hapo. Yaani una kipaji kweli cha kuigiza. Yaani unavyoniactia kama kweli vile. Wewe kweli msanii, embu acha utani bwana Chuga. Nige hela mimi nikapata kula. Weza njaa kweli na nyota kweli kwenye tumbo huko.
Yaani wewe Chadi acha tu. Yaani nimepita pale mtaani kwa Mama Amina, nimekutana na wahuni hao. Yaani wamenipiga kabali. Wakanipokonya hela zangu zote, wakanipiga mateka, wakaniambia usipite tena kwenye huu mtaa. Sio kwamba mimi ni mchuga, yaani mchuga kabisa yenyewe OG, lakini mwanangu hawajaelewa. Nikamwambia mimi muuni. Alafu mimi kinachoniuma Chadi, zile nguo sijauza 5,000 5,000 kama ulivyosema wewe. Nimeuza 10,000 10,000.
Wewe Chuga, mbona kama vile upo serious? Unakaona ibiwaje hela sasa? Na wakati mimi ndo hela naitegemea hiyo. Unapenda kunichanganya mtu tu. Mtu anakawa na mafanikio yake mazuri, lakini wewe unakuja kumharibia siku. Unaniharibia mchongo. Yaani hapa tayari ushanivuruga hapa. Kwenye mbili na waza tatu kwenye
Wewe bwana. Wewe sikiliza wewe. Unashindwa kuelewa nini? Kibwego kama huyo utamuelewa? Nisikilize.
Nimetafuta hela mpaka nimevunja sheria za jeshi. Hivi sheria za jeshi, sheria za nchi.
Hizo zitakuwa za polisi hizo.
Sawa, tutaelewana. Mpaka nimevunja hizo. Mimi nimepambana, nimepata 700 tu. Hivi nimetoka huko nimekuwa na 100% kuonekana wewe ndugu wangu nitakukuta kwa sababu nilikuwa tumeenda kufanya biashara. Kwa hiyo mimi nataka unipe hela niongezee nikapate kula.
Yaani dada, nachokifanya hapo ni kama vile umeenda msibani alafu unaomba jamvi. Na nilikawa nasema nshikaji hapa. Unajua zile nguo zile, ile mang'amba yale. Mimi mwenyewe kuingia front mtaani kwenda kuuza ile kama ngumu. Huyu kaniambia yeye chakalamu mtaani hapa. Anajua watu ambao wanaweza kununua nguo, anajua watu ambao wana hela nzuri ya kunifanya mimi nifurahi na mang'amba yale. Na nikampa yeye akauza. Yaani cha kushangaza na luli hapa. Anakisema hela amemwibia. Yaani nguo kauza. Ameweza kusalamba salamba mtaani kauza nguo. Lakini hela ndo amemwibia. Ndio ananipa taarifa hapa. Yaani nimepagawa kweli usikijua.
Yaani na wewe Chadi muda mwingine sijui upoje. Sasa hizo nguo si bora ungenipa mimi. Sasa unampa mtu huyu. Hiyo angalia na sura. Wanasema biashara na sura. Unavyoiona sura hii ya kumpa mang'amba kuna nini huyu? Wewe naomba hela. Mimi hapa nina njaa, nimevurugwa. So unakaa bora ungeibiwa wewe na mang'amba yako. Naomba hela, usinichanganye wewe. Yaani hapa mimi nina njaa mpaka huyu ninamuona watatu, wewe ninakuona wanne kwa sababu umezidi kunyata sana. Sasa naomba hela, usinipotezee muda. Nina njaa, nina kazi nyingi za kufanya.
Hela nimeibiwa, alafu wamenipiga mitama.
Yaani dume zima unalia. Dume unalia kisa mkupiga mitama. Au wewe mwenzetu wewe Hamina eh? Maana mwanaume hawezi kukimbia mitama. Wewe mwanaume unashindwa kupambana. Wewe kama mmepangana huyu hela mnizulumu. Nataka hela. Na usiingie ndani mpaka hela. Wewe mgonjwa zimwe. Mtazame kwanza. Yaani Chadi na wewe vitu vingine unavyovipa biashara yako havina mbele wala nyuma. Unajitia mwenyewe mikosi. Sasa mimi sitaki kuumizwa kichwa sasa hivi, nimevurugwa, njaa inaniuma. Naingia ndani nataka hela. Wewe msifanye macho yako kama mkuna, nataka hela. Nataka hela.
Unaona unapofoka kama nguo zako vile. Mtu mwenyewe unikiomba lift tu, maneno na kutoka.
Kwa Chadi tunafanyaje? Niondoke?
Tena wewe nyamaza. Takuza tika mbao wewe nyamaza.
Huyu dada mbona anataka kuniweka kwenye wakati mgumu sana? Nafsi yangu inagoma, inagoma kabisa kufanya anachotaka mimi kifanye, na siwezi kabisa kushiriki kumuua Butua kwa mara nyingine tena. Yule mwanamke aliyefanya nishawishike kufanya hivyo kwa mara ya kwanza tayari nishaachana naye, lakini huyu Butua akipona ataniacha salama kweli? Hata sijui nifanye nini.
Chadi. Chadi. Chadi.
Makombo. Nimefurahi kweli kukuona jua langu la asubuhi. Yaani nikikuona tu nuksi zote na matatizo kwenye moyo yanaisha. Sasa mbona lika unaondoka bila kuingia ndani?
Jamani, yani nimekuja hapa muda mrefu, nimekuita, nimegonga. Nikaona mna mtu anayetoka, ndio maana nikawa naondoka.
Pole tu. Nilika wakati na washikaji hapo tunabishana, nikawa namwambia Messi bora kuliko Ronaldo, wao wanabisha tu. Ndio maana nimechelewa kurudi kwa sababu nilikuwa namtetea Messi. Angekuwa wanasikia pale, angeniajiri tu.
Nimefuata ile pesa ambayo nilikwambia. Nakumbuka nilikwambia ili nikusamee, nitafutie hiyo pesa. Vipi? Hiyo pesa umeshaipata?
Makombo, sasa hivi hali sio shwari. Mwenyewe unaona mambo yamekuwa magumu kweli. Na yote haya kwa namna nyingine wewe ndio umesababisha tu.
Kwa sababu yule kanambia nikae mbali na mwanamke yule, na yule ndo mwenye posho. Yule ndo tajiri alikiwa anaendesha maisha yangu. Sasa ulivyoniambia niteme tu, mambo yamekuwa magumu kweli. Ndio hivyo. Kwa hiyo kupata hela imekuwa ntiti. Yaani imekuwa nzozo kweli, ila nakuhakikishia. Nipe siku mbili tatu hizi, mimi namaliza 50,000 kitu gani mwanamke unampenda.
Hivi Jadi, kwanza una wanawake wangapi? Maana sikuelewi. Yaani 50,000 tu inakushinda mwanaume mzima. Unashindwa kunitafutia mwanamke wako 50,000. Kwa unataka nani anihudumie? Unataka nani anipe huduma? Sasa nisikilize. Utaamua wewe. Nikupe huo msamaha au nisikupe? Na msamaha wako inategemeana na hiyo pesa.
Najua unaomba hiyo hela ili ukampe umpendaye.
Jela ya mapenzi, mapenzi. Jela ya mapenzi, mapenzi. Prisoner, prison of love.